Ya wakurugenzi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB imepigwa msasa kwa kupewa mafunzo ya utawala bora kutoka katika Taasisi ya Wakurugenzi ya Tanzania IoDT. Mara baada ya kutoka katika mafunzo hayo yaliyofanyika jijini Mwanza, mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya CPB Salum Awadhi anaeleza.
Na kitu cha kwanza ambacho lazima tufahamu kwamba na mashirika ya umma bado kuna changamoto kubwa ya kusimamia mali na rasilimali za serikali kwenye haya mashirika, ambao mwenye kazi kubwa ya kusimamia ni bodi ya wakurugenzi. Sasa unapokuwa huna ufanisi na uelewa wa kutosha, ni vigumu sana kusimamia. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuongeza uwezo na kujua namna gani ya kuweza kusimamia, aina gani za taarifa uletewe na vitu gani vya kufanya viweze kukusaidia wewe kuweza kusimamia hizi rasilimali. Lakini la pili, kujua mipaka. Kumekuwa kuna sintofahamu kwa muda mrefu kwamba mtu anaenda kufanya kazi unaambia hiyo kazi ya bodi, hiyo kazi sio ya bodi. Kwa hiyo mafunzo yanasaidia kuonyesha mipaka na mahusiano kati ya bodi na management, lakini pia na mwenye mali ambaye ni serikali. Ukifuatilia bodi ya nafaka, changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni viwanda kutofanya kazi vizuri. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwa miaka mitatu minne iliyopita tumekuwa tukifanya kazi chini ya 30% ya uwezo wa viwanda. Kwa la kwanza ambalo tunalifanya safari hii ni kuongeza uwezo wa mtumiaji wa viwanda toka asilimia hiyo mpaka 75% kwa kiasi cha chini. Na ili uweze kufanya hivyo, mambo mawili yanatakiwa yafanyike kwenye ufanisi. Namba moja, kuongeza mtaji. Kwa tulichokifanya, tumeongeza mtaji maradufu kutoka bilioni 50 mpaka bilioni 100. Lakini namba mbili, kuweza kununua ya mazao kwa muda. Sababu changamoto inakuwa ukichelewa huwezi kununua, na usiponunua maana yake viwanda havifanyi kazi. Kwa hiyo kitu ambacho tumefanya kikubwa sasa hivi ni kushirikisha sekta binafsi kwenye upatikanaji wa hizi malighafi kwa muda, ili malighafi zije kwa muda viwandani na uzalishaji uweze kufanyika. Lakini lingine la msingi, tumeweza kuambia management na kila mtu anayehusika kuhusu swala la uadilifu. Na hili tumelifanya kwa sababu jambo la kwanza kabisa tulilofanya na baada ya kuingia kwenye bodi ilikuwa ni kusimamisha baadhi ya watumishi ili kutuma ujumbe kwamba bodi hii inasimamia zaidi sio tu uwezo wa bodi lakini pia na masuala ya uadilifu. Lengo la mwanzo ilikuwa ni sisi uwezo wa viwanda vyetu kuchakata mazao ni zaidi ya tani 100,000 kwa pamoja. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kununua zaidi ya tani 100,000. Lakini tulichoamua baada ya kufanya pia tathmini kwenye kikao kilichopita cha bodi, tumeamua kuongeza kununua mazao mpaka zaidi ya tani 200,000.
Jina langu naitwa Kapenjama Ndile, ni mkurugenzi katika Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, ambayo ni bodi inayosimamia swala la nafaka na mazao mbalimbali katika Wizara ya Kilimo. Tumekutana hapa kama wajumbe wa bodi toka wiki iliyopita. Kwanza tumeanza na vikao vya kamati kuweka mkakati nini tunakwenda kufanya mwaka ujao wa fedha kuanzia mwezi wa saba mwaka huu. Kwa hiyo kamati zimechakata zikapangilia mambo yake, lakini baadaye tukakutana kwenye kikao cha bodi kuangalia tunafikiaje malengo yetu, hasa masuala ya rasilimali fedha, tunapata pataje fedha. Kwanza tunahitaji fedha kiasi gani mwaka ujao wa fedha, na hizo fedha tutazitumia kununua nini na nini. Baada ya kikao hiki kumalizika, tukaona kwamba ipo haja ya kukutana na wataalamu mbalimbali, twende darasani angalau kwa wiki moja. Kwa tumekutana katika hii hoteli inaitwa Malaika Beach Hotel hapa Mwanza, sisi wajumbe wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, kwa nia ya kupata uwezo wa kiuelewa wa namna ya kuendesha mashirika. Siku tano tumekutana hapa, tunachambua sera, tunachambua sheria, tunachambua mikakati ya kibiashara ya namna ya kuendesha mashirika ya umma hasa katika sekta hii ya kilimo.
Naitwa Halima Omari Dendego. Kwa hapa niko kama mjumbe wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, lakini pia ni kiongozi serikalini, ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Kama unavyotuona hapa tuko kwenye mafunzo kwa ajili ya board members kwa wa bodi za serikali lakini na sekta binafsi. Lengo ni kutuimarisha sisi wajumbe ambao ni wapya katika kuhakikisha kwamba tunapata knowledge and skills ya kuhakikisha bodi zetu zinakuwa zinafanya kazi kishindani katika soko. Kwa hiyo unavyotuona hapa tumekuja kujiimarisha na kweli tuko tayari kama bodi. Na jambo la kwanza tuliona kwanza tuwe na mpango mkakati, jambo la pili tuweze kupata elimu kama hii tunaopata hapa, ili tunapokuwa sasa kwenye shughuli zetu tuweze kufanya shughuli kishindani na tukitambua kwamba kuna washindani wengine huko nje katika soko, tuende nao sambamba.
Mimi naitwa Fadhili Fabian Ngajilo.
Kwanza ninadhani kwamba mafunzo haya ambayo yanaendelea hapa Mwanza ambayo yamelenga kutolewa kwa wakurugenzi na mameneja wa mashirika ya umma na mashirika binafsi ni mafunzo muhimu kwa sababu sisi ni shirika la umma. Mimi binafsi niko shirika la nafaka na mazao mchanganyiko, lakini kimsingi natokea kwenye sekta binafsi. Sasa mafunzo kama haya yanaongeza value ya kile tunachotakiwa kufanya. Sasa hivi biashara ni ushindani. Biashara ya ushindani inatakiwa mjipange. Mjipange kuanzia vyombo vya maamuzi kwa maana ya bodi, watendaji kwenye management, lakini pia muhakikishe kwamba mna tools za corporate governance, zikiwemo sera nzuri, mna mipango mizuri ya riski business management, mna maono ya kufika mbali, na maono ndio yanayofanya mkafika mbali kama mmejipanga vizuri.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Immaculate Ruzika.